Nikiambia dunia, nikimwambia Rais Magufuli, nikimwambia Waziri Mkuu, nimewaambia maspika, mawaziri, IGP wa polisi kwamba jimbo la Hai mmetupelekea muhuni kuwa kiongozi wa watu. Hao wote wanaambia Mheshimiwa Mbowe tutalishughulikia, wakinigeuka wanacheka, tumempatia. Nimepatiwa Sabaya. Ofisi ya umma, ofisi yenu ya serikali inatumika kutesa wananchi. Watu wamekatwa masikio, watu wamekatwa vidole, watu wamenajisiwa kwa chupa, watu wamepigwa shoku za umeme ofisini kwa mkuu wa wilaya. Hayo makosa anayeshtakiwa Sabaya ni 1% ya uhalifu aliofanya katika nchi, na hakuna watu ambao wameuona uhalifu huo kwa vitendo kama wananchi wa Hai. Wakati wa kampeni niliwaambia haya yana mwisho, na hata mbunge nilimwambia, yule ambaye anamuita mbunge wao, nilimwambia huo ni ubunge wa damu, hauna baraka.
Anajua hilo.
Naomba tutulie. Kwa hiyo Hai imetumika kama kielelezo cha namna ambavyo ofisi za umma zinavyoweza kugeuka kuwa jehanamu ya umma. Tumeona ubaguzi katika wilaya ya Hai kuliko mahali pengine popote katika nchi, kwamba yeyote alionekana anaelekea kuisapoti Chadema aliteswa. Tunaweka watu wezi katika ofisi za umma. Mambo haya kama alivyosema Heche lazima tuyakomeshe. Kihistoria tulikataa ubaguzi wa aina yoyote. Awamu ya tano tuliuona ubaguzi wa kiitikadi. Watu wa mikoa ya kaskazini, Kilimanjaro, Arusha waliteswa sana na utawala wa Magufuli, na watendaji walioletwa katika wilaya zetu pamoja na mikoa yetu walikuwa na maelekezo mahususi ya kuwatesa, kisa eti wanaunga mkono upinzani, haki yao ya kikatiba. Sasa mambo haya hatutaki yeyote abaguliwe katika nchi hii. Huko ubaguzi wa aina nyingi unafanyika nchini. Ubaguzi mwingine hamuoni, lakini upo. Huu ubaguzi wa kiitikadi tutaukataa kwa nguvu zote. Na Mbowe na ninyi, sisi na wengine tutapigana usiku na mchana kurudisha haki kwa kila Mtanzania. Na Mama Samia nimemwambia kwamba Mama Rais, ukitaka tuelewane, tuzungumze neno haki. Akakubali, na mshukuru kwa hilo. Tunasubiri tuone vitendo. Jaribu kufikiria, leo nimepokelewa Kilimanjaro International Airport. Askari polisi wamekuwepo. Hajapigwa mtu bomu, hajakanyagwa sisimizi, hajaumizwa mtu yeyote. Polisi, asanteni sana. Hii ndio Tanzania tunayoitaka.
Ili kuwa mwanafamilia.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.
.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.